Tunaendelea, Mheshimiwa Mchengerwa, Mohamed Mchengerwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Warufiji wote duniani nasimama hapa kuwasilisha nami ya kwangu, lakini pia kwa kuzingatia maelekezo yaliyowahi kutolewa katika kitabu chake Paul Flynn, mmoja wa wabunge wazoefu kule Uingereza, kitabu kile ambacho kinazungumzia how to be an MP. Lakini pia Profesa Philip Coley naye katika kitabu chake aliwahi kuzungumzia katika mambo ya msingi kabisa ambayo mbunge anapaswa kuyafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza na kumshauri dada yangu Sabrina atambue kwamba BAKWATA sasa ina uongozi ulio imara na wa wachapakazi sana. Shehe mkuu wa sasa Shehe Zuberi ni mchapakazi sana, na mambo haya ya dini tusiyalete kwenye bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu mmoja alikuwa anaitwa Satyarthi, K Satyarthi, mmoja wa washindi wa Global Award katika mkutano wa bunge ya dunia, mkutano wa 136 uliofanyika kule Bangladesh. Aliwahi kuzungumza katika maneno ambayo mimi napenda niyazungumze katika bunge lako hili tukufu. Satyarthi aliwahi kusema kwamba kama akina mama wangewezeshwa miaka 50 iliyopita, basi dunia tungelikuwa na taifa jema sana. If women were empowered in the last 50 years, we could have a better world. Lakini aliendelea kwa kusisitiza kwamba iwapo vijana waliozaliwa na kina mama waliowezeshwa miaka 50 iliyopita, basi tungelikuwa na vijana wazalendo wa taifa, waadilifu, na tungelikuwa na taifa lenye nguvu sana. Tanzania ingelikuwa ni taifa lenye nguvu sana. Nimeona niseme maneno haya kwa sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona kabisa kwamba vijana waadilifu utawakuta upande huu tuliokaa wengi. Na hapa ninataka nimtofautishe ndugu yangu Bwana Tundu Lissu ni miongoni mwa ignorant pani politician. Nimeona niseme hivi kwa sababu Tundu Lissu hana uzalendo wa taifa hili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Anaendekeza harakati. Yeye ni mwanaharakati lakini si mwanasiasa. Kwa tunawaomba Watanzania kumwepuka na kuepukana naye, kwani dhamira yake ni kuligawa taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, jukumu la bunge kwa mujibu wa ibara 63 na ibara 64 ni kutunga sheria na kuisimamia serikali.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa, mwenyekiti.
wanasheria wote duniani wanatambua kwamba nchi inaongozwa na katiba, inaongozwa na sheria, inaongozwa na kanuni, inaongozwa na taratibu, lakini pia inaongozwa na taratibu ambazo chama tawala ndicho kimekiweka serikali madarakani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona nilisema hili kwa sababu huko upotoshaji mkubwa uliozungumzwa na Tundu Lissu kuhusu rais kwamba haitaki katiba mpya. Nimesema hili Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikumbushe ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 ambayo katika ukurasa wake wa 4 ya ilani inazungumzia mambo yatakayotekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Katika sura ya 7, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia pamoja na maneno mengine, ukurasa wa 163 katika aya ya 144 inazungumzia mambo yafuatayo ambayo naomba niyanukuu hapa. Mchakato wa kutunga katiba mpya umeendeshwa na umefikia hatua ya katiba inayopendekezwa iliyopitishwa na Bunge Maalum la Katiba ambayo itapigiwa kura ya maoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa taratibu kama ambavyo nimezisema.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kilikuwa na ilani ya uchaguzi ambayo wananchi walio wengi waliona na kuisoma. Wenzetu walikuwa na tovuti ambayo ilikuwa ni vingumu kwa wananchi wa vijijini kuiona na kuisoma na kuikubali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 118 ya katiba ambayo Tundu Lissu amepotosha hapa jamii kwa kusema kwamba Mheshimiwa Rais amevunja katiba kwa kutomchagua jaji mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 18 haimlazimishi rais kuchagua jaji mkuu wa Tanzania. Ibara ya 118, Mheshimiwa Mwenyekiti, iko wazi kabisa. Anachofanya Tundu Lissu, anaifahamu sheria na anaijua ibara hii imezungumza vizuri, lakini anachofanya ni kupotosha Watanzania na kupotosha taharuki ya nchi yetu hii ya Tanzania. Yamezungumzwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala mengi ya kuhusu demokrasia na utawala bora, mengi demokrasia na utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kinaongozwa na ilani Na ukurasa wa 146 umezungumzia demokrasia na utawala bora. Nataka niseme Mheshimiwa Mwenyekiti hapa kwamba chama hiki kina demokrasia ya kutosha. Na labda unapomuona nyani anamtukana mwenzie ni vyema akajiangalia nyumbani kwake. Chama hiki kimekuwa na wenye viti kadhaa kila baada ya miaka 10. Wenzetu wamekuwa na mwenyekiti amekaa madarakani zaidi ya miaka 20. Hauwezi kuzungumzia demokrasia, hauwezi kuzungumzia demokrasia wakati nyumbani kwako kunaungua. Nchi hii Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 61 ilikuwa na rais wa kwanza, alikuwa Mzanaki, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baada ya Mwalimu Nyerere, serikali wananchi walimchagua rais wa awamu ya pili, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, alikuwa Mzaramo wa kutoka Zanzibar. Lakini mwaka 1995 baada ya kupitishwa mfumo wa vyama vingi mwaka 92 tulimchagua Benjamin Mkapa. Huyu alikuwa Mmakonde kutoka kule kusini. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2005 tulimchagua Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Huyu alikuwa Mkwere kutoka pale Pwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa letu leo hii tunashuhudia kuwa na Rais Msukuma kutoka kanda ya Ziwa. Hii ni demokrasia ya hali ya juu Mheshimiwa Mwenyekiti. Hii ni demokrasia ya hali ya juu ambayo wenzetu hawana. Miaka ya 90 Mwalimu Nyerere aliwahi kumthibitisha Kawawa katika moja ya mikutano yake pale Mnazi Mmoja kusema kwamba Kawawa ni mwadilifu sana. Na alikuwa tayari kutoa machozi kuthibitisha kwamba Kawawa alikuwa ni mwadilifu. Na mimi ndani ya bunge lako hili tukufu ninaomba kuthibitisha kwamba iwapo siku moja wabunge walio wengi kwa mambo mazuri yanayofanya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa nchi hii, wabunge ikitokea, Mheshimiwa Mwenyekiti, ikitokea wabunge walio wengi siku moja wakasema kwamba mambo mazuri yanayofanya Dr. John Pombe Magufuli si uzalendo, basi nitaliomba bunge lako hili tukufu kufuta neno uzalendo katika dikishonari ya Kiswahili, kwa sababu mambo makubwa yanayofanya na Daktari John Pombe Magufuli ni uzalendo wa hali ya juu. Naomba nijielekeze kwa maneno mawili matatu ambayo nimeyaacha hapa pembeni. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana wakati unahitimisha hoja yako hapa,
Uteuzi umeisha.
nikukumbushe kwenye jambo moja. Kwanza tuiangalie kada ya mahakimu wa mahakama za mwanzo ambao wamekuwa wakipata mishahara midogo, na zipo taarifa wako mahakimu zaidi ya 118 ambao hawajapandishwa vyeo, na hawa ni mahakimu wa mahakama za mwanzo. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba tuangalie kwa hali ya uchumi tulionayo, ni vyema tukawaangalia mahakimu pamoja na wanasheria wa serikali ili kuwawezesha fedha kidogo kwa ajili ya nyumba zao. Lakini mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba taifa hili linatutegemea bunge na uzalendo ndio utakaoliweka bunge hili katika endelee kutuamini. Ninaomba niunge mkono hoja na nampongeza Mheshimiwa Waziri kwa kila jambo alilofanya katika bunge hili.
Asante sana. Sasa nitamwita Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa muda usiozidi dakika 20. Tunaenda msemaji wetu upande wa Chama cha Wananchi CUF, ni Mheshimiwa Riziki Shahari Ngwali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, ambaye kwa matakwa yake mwenyewe ametuchagua sisi kuwa miongoni mwa waja wake ambao amewatunuku hai na uzima na akili timamu, na akawajalia pia kufanya kile ambacho wamejipangia wenyewe kukifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa imani ya dini yangu, katika mambo ambayo tunaambiwa tuyafanye kwa wingi sana ni kukumbushana, kwa sababu katika kukumbusha kunatoa msaada kwa wale wenye kuamini. Na mimi nalifanya hilo nikiamini kabisa kwa dhati ya moyo wangu, nyumba hii imejaa wenye kuamini.
Katika kitabu ambacho kwa dini yangu nakiamini, kitabu cha Qur'an, kuna aya ya 54 iko katika sura ya 36, na sura hii kwa jina lake mahususi inaitwa Surati Yasin, na kwa hadhi yake hii sura inaitwa ndio moyo wa Qur'an. Sasa katika aya ambazo imo hiyo niliyoitaja 54 inasema, iangalieni ile siku ya hukumu ambapo haitadhulumiwa nafsi chochote na wala haitolipwa isipokuwa yale ambayo imeyatenda. Sasa naomba niliseme hili kama tahadhari kwetu sisi sote. Iko siku ambayo hakuna chochote ambacho tutaulizwa isipokuwa kile ambacho tumekitenda hapa. Na kwa imani ya dini yangu, maisha ya kila siku, mahusiano yetu, kusoma kwetu, kuwa wabunge kwetu, yote haya yataulizwa siku hiyo, na hayo ndio katika hayo ambayo tunayatenda. Kwa hiyo naomba nitoe hiyo tahadhari na nimwombe Mwenyezi Mungu ashuhudie kwamba nimeukumbusha. Nifuatilie kwa kusema kwamba naunga mkono hoja hotuba hii ya kiongozi wa kambi ya upinzani au waziri kivuli wa kambi ya upinzani, lakini pia mengi yaliyomo kwenye taarifa ya kamati ya katiba na sheria, hususan yale ambayo yameelezwa ukurasa wa 18 na 19 kuhusu msisitizo wa kuangalia masuala mazima ya haki za binadamu, hasa yakiendeana na namna ambavyo vyombo vya kutoa sheria ikiwemo mahakama vinavyotakiwa vitende haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sitaki kuhoji mahakama zinafanyaje kazi, lakini nataka kuhoji sera za nchi hii, sheria na taratibu kuhusu masuala ya haki za binadamu. Mheshimiwa Waziri amesema hili na kamati imesema na Waziri Kivuli amesema namna gani kesi zinacheleweshwa, namna gani mahabusu na wafungwa wanateseka katika nchi hii, lakini tumenyamaza kimya au hatuchukui hatua inavyostahiki. Swala la mashehe ambao wanaoza mahabusu kwa miaka 4 sasa, swala lao linapigwa danadana. Hilo sijui kama si swala la haki za binadamu au si katika zile kesi ambazo taarifa zote hizi zimesema lazima masuala ya upelelezi yakamilishwe katika wakati ambao ni reasonable. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana Mheshimiwa Waziri huyu ambaye yuko leo na hoja yake mezani, lakini jana alikuwa anatupa utaalamu kama profesa wa sheria, alisema alipokuwa anazungumzia swala la ndoa, sheria ya ndoa, kwamba kuna kitu kinaitwa legal anthropology. Sasa mimi ombi langu ni kwamba hii legal anthropology, sipati maneno sahihi, lakini ninachotaka kusema ni kwamba isiangalie tu masuala abstract, kwamba zile values ambazo huzioni, lakini pia iangalie masuala ambayo ni real and tangible, yale unayoyaona. Na katika hili inapokuja swala la dini, viongozi ni katika values hizo. Sasa tunapoona viongozi wetu wa dini wanadhalilika, wananyanyasika kwa miaka nenda rudi, mjue mnatukwaza kiimani na mnateteresha hivyo vitu ambavyo mnasema legal anthropology inaviangalia kwa umakini sana. Kakaangu, utanisamehe huko mwishoni kama nitashika shilingi ya mshahara wako, eh? Profesa Kabudi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Kabudi, kama ambavyo Waziri Kivuli amesema hapa kwenye ukurasa wa 4 kwamba pasi na hakuna shaka yoyote kwamba ripoti ya Tume ya Warioba na rasimu ya katiba mpya ina alama za vidole vya kitaalamu vya Profesa Kabudi. Ni kweli. Nachoongeza tu kwamba alikuwa na wasaidizi wake kama proofreaders wake wanawake wawili. Mmoja ni napenda nimtaje Mheshimiwa Kibibi Mwinyi Hassan, mwingine kwa leo na hifadhi jina lake. Walifanya kazi ile kwa kukesha, tukatoka na document zile, na mimi nibahatika kuwa katika Tume ya Warioba. Haikuzungumzia tu pendekezo la katiba mpya, lakini kuna masuala kadhaa ya kijamii, ya kisheria, ya kitaratibu ambayo Tume ya Warioba iliandaa kwa volumes na zikakabidhiwa serikalini. Laiti mchakato ule ungefikishwa mwisho, haya mambo yote hapa tunaozongwa zongwa nayo sasa hivi yasingekuwepo.
Taratibu zingekaa sawa, katiba mpya ingepatikana. Masuala hayo yote tunasema huyu asitajwe, huyu asifanywe hivi, yalishajadiliwa na wananchi kwa kina kabisa, mpaka swala la viroba na zile suruali ambazo vijana wetu wanavaa, wananchi walilisema. Kwa hiyo kama tungepeleka mchakato mpaka mwisho wake, yale yote yasingekuwa issue sasa hivi. Lakini imekuwa hivyo kwa sababu swala la katiba mpya limekuwa kizungumkuti. Sasa sijui nikisema limepigwa kaputi nao nitaambiwa msamiati siwa, lakini ni katika lahaja tu, na nadhani waziri anayehusika na utamaduni alisimamia hili. Lugha yetu ya taifa ni Kiswahili. Tutumie utajiri wenye Kiswahili hii, wenye lugha hii, tutumie lahaja ambazo zinaleta ladha masikioni. Lugha ina ladha yake masikioni. Mheshimiwa Mwenyekiti,